Kwa taarifa hiyo, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amerejelea msimamo wake kuwa Serikali Haitaruhusu Tena Viongozi Wa Upinzani Kuhujumu Amani Na Kusababisha Uharibifu Wa Mali Kupitia Maandamano. Kindiki ameonya kuwa maafisa wa polisi wako imara kukabiliana kikamilifu na waandamanaji, akilaumu upinzani kwa kutumia katiba kutatiza mustakabali na uongozi wa nchi. Mwanahabari wetu Juliet Chepkoech na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika ibada hiyo, waziri huyo alisisitiza kuwa baadhi ya wanasiasa waliendeleza maandamano ya uhalifu wakisema kuwa ni haki yao kulingana na katiba, bali ni njia ya kuhatarisha maisha ya Wakenya.
We smoke people hiding under the constitution to commit crimes, to hurt other people, to paralyze businesses of innocent people who wake up every day to try and make a living for their children. And when we are doing this, we are not stifling democracy, we are not stifling free speech, we are not interfering with political association. I understand our constitution a little more than all those people who are speaking about it.
Aidha, Kindiki alisema kuwa mrengo wa upinzani ulikuwa umeanza njama ya kuwalipa vijana wasiokuwa na kazi kusababisha uharibifu wa mali na kuzorotesha amani jijini Nairobi na sehemu nyinginezo nchini katika maandamano yajayo.
By paying young men and women who have no jobs, instead of providing them with jobs, they are going to pay them to go and cause mayhem and anarchy in Nairobi and other parts of the country. I am told such a notice has been given. I promise that this week and going forward, the country is ready to deal with the dangerous criminals in our midst who are terrorizing millions of Kenyans.
Vilevile waziri alitoa onyo kali kwa wale watakaoendeleza uhalifu akisema kuwa serikali itakabiliana nao vilivyo, huku akiwataka Wakenya kutoshawishiwa kuendeleza vitendo hivyo potovu.
Stand here today to promise all those criminals who are preparing to loot property, to kill people, to burn buildings, to paralyze the economy, to terrorize everybody. I am ready for you. We are ready for you.
Waziri Kindiki aliahidi kukabiliana na wahubiri wanaohadaa waumini, wakiongeza kuwa serikali ya Rais William Ruto ingeleta mwisho wa wizi wa mifugo nchini. Juliet Chepkoech, Look Up TV.